Dua bin Saidi, kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba. Adolph Rishard ni midfield pia wa zamani wa Pan Africa aliyeibukia kwenye timu ya watoto ya Yanga, akacheza pia Yanga senior kidogo, na Keneth Pius Mkapa aliibukia Pan Africa na akacheza Yanga kwa miaka 10 kuanzia 88 mpaka 98. Amechukua ubingwa wa ligi ya Tanzania. Ujamaa akashinda ndoo nyingi bwana. Wiki ijayo nikipata nafasi nitakuja kujaribu kulinganisha manahodha ambao wameshinda mataji mengi pale Yanga. Mkapa amechukua kombe mwaka 89, amechukua kombe 91, 92, 93 ya bara hayo, alafu akachukua 95, 96, 97, 98. Hapana, amechukua 96, 97, 98 tatu mfululizo. 94, 95 mambo yalikwenda Msimbazi, ile Simba ya Popa Diki ilikuwa moto. Ndo ngapi hizo? Ndo 8, alafu ndo 6. Umechukua 88, umechukua 89. 89 bingwa Yanga.
91, 92, 93.
91, 92, 93. 89 bingwa nani? 88 kosa, 89
89 Yanga, lakini mimi sikuwepo.
haukuwepo.
Ilikuwa
Ulikuwa ushaingia Yanga.
mimi nimeingia Yanga kuanza msimu wa 87, 88.
88.
89 hatukuchukua sisi.
89 mkuchukua. Ngoja kwanza simi vitu ninavyo.
88 ilikuwa Coast.
88 msimu wako wa kwanza ndio wanachukua Coast ubingwa. Si ndio? Anyway, baadaye tuta clarify vizuri hapa. Na lakini umeshinda makombe mengi sana. Umechukua na moja la kimataifa, si ndio? Afrika Mashariki na Kati. Alafu na mwingine nahodha mwingine nani kashinda mataji mengi? Charles Boniface wao 82. Achaza kufikii. Nadhani labda hapo Lukongo. Captain Lukongo ndo ameshinda mataji mengi sababu yeye kuanzia ile ya 69, 70, 71, 72 ile tano mfululizo captain alikuwa Lukongo. Alafu wakapotea hapa Yanga, wakachukua 74, captain alikuwa sio Lukongo tena. Alikuwa nani? Alikuwa Kapela Tenga. Sema sasa chache chache ndo nini?
74 kapteni alikuwa marehemu Abraham Juma.
Abraham Juma.
Tangu 68 ile Yanga nakotoka 68 67 Abraham Juma mpaka Yanga inagawanyika.
Sasa kwa hiyo ndo mwenye makombe mengi. Amechukua zile tano mfululizo, akaja akachukua na ya 74 na Mashariki na Kati 75 ndo la mwisho. Wakapotea mpaka 81. Sawa sawa, lakini kwa hiyo makapteni wa kushindanishwa Yanga wa kihistoria ni Kenny Abraham Juma, alafu na nani Cannavaro na huyu Nondo Mwamnyeto.
Abraham Juma.
Si ndio? Kwa kufanya hivi mara nyingi. Kufanya hivi mara nyingi. Ama tuzungumze basi tutuwai mada zetu za leo. Ama tunasemaje? Tunakubaliana hivyo?
Mwamnyeto anaweza akasogea zaidi naona. Anaweza akasogea zaidi na zaidi.
Akawazidi.
Si bado kijana
Ana nafasi ya lakini mpaka sasa hivi hajawafikia.
bado.
Sasa kesho nitakuja na majibu kamili ingawa mtakuwa mpo tena tazikauti vizuri. Dua bin Saidi, mambo vipi mshikaji wangu?
Mambo fresh tu.
Umepoa!
Sijapoa.
Dua umepoa!
Nimepoa na nini?
Umepoa! Au umepoa baraka umependeza yani kiatu nini safi.
Unawazingishia.
Unajua kimjini au unafikiri umepoa nini?
Kwa mimi nimezaliwa shamba.
Kwa hiyo unafikiri umepoa nini?
Utajua mwenyewe wewe unachokiongea kiweke wazi.
Yani umepoa umependeza. Unaga ile mjako unaposema umepoa. Alafu mimi nikwambia umepoa nataka unitoe unatoa mwekundu mwekundu unanipa. Dua zaidi umepoa.
Haya bwana.
Wala ligi ya NBC Tanzania bara iliendelea jana na tutakuwa baadaye na mjadala huo, lakini kwanza kabisa Adofu, nataka tuangalie mechi mbili leo za Ngao ya Jamii. Kwanza mechi ya mshindi wa tatu kati ya Siasia Queens na Simba Queens. Ulivyoziona hizi timu zilivyocheza katika semifinal kuelekea mechi baina yao, sawa bwana, unaona nani anakwenda kuchukua medali ya shaba Adolf leo, Simba Queens na Siasia?
Simba Queens wanashinda. Simba Queens wako vizuri.
Sawa sawa. Dua?
Jibu linaeleweka, Simba Queen wanashinda bila matatizo.
Sawa sawa. Kenny?
Na mimi pia naungana na ndugu zangu.
Sawa, narejea kwako Adolf. Ulivyoziona zilivyocheza katika nusu finali JKT Queens na Yanga Princess. Leo ni finali baina yao. Uonavyo mechi itakuwa ya aina gani na nani unampa nafasi ya kushinda?
Wajua hiyo ni mechi nzuri kwa sababu gani? Coaches wanashindana na wachezaji wanashindana. Kwa hiyo kuna ushindani. Ni timu zote nzuri katika timu zetu za wanawake za Tanzania. Na wana timu nzuri, timu zote mbili nzuri, na kwa kusema kweli nafahamu, naweza kuhisi azma za coaches wa timu zote mbili na katika ushindani wao ambao mimi naufahamu. Unaona? Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa ya ushindani, na kwa kusema kweli si mechi ambayo unaweza kusema kwamba timu fulani itashinda. Hapana, mimi na hakika kwamba watashindana, wanaenda kushindana.
Dua?
Mechi itakuwa nzuri. Tukianza kutizama kwanza aina ya makocha ambayo timu zote wanayo, japokuwa Edna Lema Mourinho yeye ni kocha ambaye kamtangulia Esther Chabuluma, lakini ni mechi ambayo itakuwa na ushindani. Ukitizama aina ya wachezaji ambao JKT wanao pamoja na Yanga sasa hivi kidogo imebadilika kutokana na maongezo ambayo wameongeza sasa hivi. Kwa hiyo mechi itakuwa na ushindani mkubwa, lakini maamuzi yanaweza kaja kuamuliwa katika penalty. Lakini nafasi mimi nawapa JKT.
Kama mimi. Kenny?
Mimi naogopa namna ambavyo JKT wapo ukilinganisha na Yanga. Yanga wako aggressive. Alafu JKT wana wachezaji ambao wanafanya mambo mengi kama timu ya kiume. Alafu wamecheza pamoja muda mrefu.
Muda mrefu.
Kwa hiyo wana faida nyingi za kimpangilio, ushirikiano na jitihada.
Na kiufundi pia.
Na ndio ufundi wenyewe, yani ukiunganisha hivi vyote unapata ufundi hapo. Ukiangalia namna ambavyo walikuwa wanacheza na dhidi ya hawa Siasia, unaona, unajua kuna timu ambayo unaweza ukacheza nayo afu ukaona kwamba hawa watu hawaniwezi, lakini hawaniwezi wapi, alafu na mimi nifanye nini?
Na siasia.
Sijui unaelewa hiyo kitu.
Ndio.
Sasa ukikutana na watu wa aina hiyo, hawa watu ujue, kwa mfano kama hii pasi ambayo umeiona hapa, yani sio tu yule mtu mwenye mpira aliona pale ni sehemu sahihi ya kupeleka mpira, lakini na yule ambaye alipewa mpira aliona hapa ni sehemu ya kwenda kufanya, si ndio mwalimu?
Mai huyo bwana.
Akaenda akafanya finishing sawa sawa. Vitu ambavyo nilivyoangalia mimi mechi ya Yanga na Simba, watu wa Yanga walikuwa, wachezaji wa Yanga walikuwa wanakosa hivi. Alafu yani kuna wakati unaona kwamba sijui ni vipi, lakini tuseme tu kwamba Yanga hawako aggressive. Kama watabadilika kidogo, mechi inaweza ikawa nzuri, lakini kama wakicheza kama walivyocheza juzi, mimi nadhani tatizo litakuwepo hapo.
Kama watakuwa wamejifunza kutokana na makosa yao. Of course forward line ya JKT ni tofauti kidogo na Simba. Simba wana watu wazuri lakini hawana kasi kama wa JKT. Vile vikina Stumai vile pale mbele.
JKT timu nzuri sana.
Au Dua unasemaje?
Mimi naweza kusema wewe mwenyewe umeona game ya Simba Queen na Yanga. Kuna utofauti ulikuja baada ya wale watu kutolewa, na sikujua ni tatizo gani liliwakuta wale wachezaji kupata vibali kabla ya game. Lakini Mgosi alipotoa wale watu watano kama wanne, akaingiza wale ambao walikuwa usajili wao bado haujakamilika, uliona ile game ilibadilika. Yanga walipata tabu sana katika uchezaji, na ndio maana nikifuatilia jinsi wanavyocheza JKT kwa hii mechi ya leo, yani itakuwa ni mechi ya ushindani mkubwa, kwa sababu JKT wanacheza kitimu na wana watu.
Na ndio burudani ambayo sisi tunaitaka.
Huyu mtoto kwa mfano Bin Zuberi, mtoto alifunga goli sasa hivi ambao tumeona marudio Stumai.
Sawa. Stumai.
Umeona ule mpira alivyopeleka kule,
Unaona bwana.
Na angalia amereceive na mguu gani, yuko kwenye
Alafu kapiga
akapeleka
Na ile dribbling yake tu.
position gani, aha, na amechagua wapi, amepiga vipi.
Wanaume wengi hawawezi.
na aka kanafungaga sana akatoto.
Kabisa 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 kabisa.
Kalikuwa kwenu wakadua eh? Mlishindwa vipi? Pakeni nini?
Unajua kuna kipindi waliahidiwa kupata kazi hawa, na ndo pale walipoitengeneza JKT ikawa nzuri, yani kupata ajira baada ya kucheza wengi, ilikuwa kama timu ya taifa sasa.
Wapi? Ndio maana mtoto wa Yanga naye Janet naye kaondoka. Na ndo maisha. Ndo maisha. Ndo maisha ndugu yangu. Mimi kuna washikaji na wafahamu, by then walikuwa timu za jeshi, wakachangamkia mpunga wa Simba ile milioni 2 3 4 5 6, wakaondoka wakaenda wakawaacha wenzao kule.
Toka hapo.
Maisha sasa ya mpira Simba na Yanga yameisha, wamerudi wale wenzao wako stable kazini, wana vyombo hapa, umenyelewa, maafisa wanakula mshahara tu na mikopo ya zile. Unajua serikalini bwana, maisha mazuri bwana, bwana vipi Simba ilikuwaje? Basi hamna Simba Yanga, hamna chochote. Unaona bwana, ajira bwana, sijui umenyelewa.
Ajira muhimu, muhimu.
Au unaniambiaje ndugu yangu? Hata wewe mwenyewe kuna wakati ile ofa KMK unaikumbuka?
Muhimu. Mimi nishajipangia sifiki huko. Lete stori nyingine.
Unasema
Ufake mkemu vipi? Mimi Small Simba damu, moto damwati.
si KMC alikutaka lakini ukaenda Simba.
Alafu nikafanya nini wakati ya Small Simba mpaka kesho kutwa?
Jamaa.
Bwana poa bwana. Jana bwana Simba ametoa sare ya kwanza ya msimu 2-2 na Coastal katika mechi ya ligi kuu, mechi yao ya tano ya msimu. Nataka kujua kutoka kwako Adolf, Simba walianza mechi vizuri sana hadi half time walikuwa wanaongoza 2-0, lakini kipindi cha pili mchezo ukawageuka ukaisha kwa sare ya 2-2. Kiufundi ulivyouona ule mchezo, Simba walikosea wapi ili siku nyingine wasirudie?
No, unajua ukishinda goli mbili alafu ukaona kwamba mechi imeisha, na ukasahau majukumu, ukasahau kufanya kile kitu ambacho unapaswa kuchukua tahadhari kwa wapinzani, si ndio? Yanaweza kukuta mambo kama yale. Na ukiangalia unaweza kukuta baada ya zile goli mbili, magoli ambayo wamefunga Coast, naona ni magoli ambayo kusema kweli wanafungwa timu zote ambao wamejisahau baada ya kushinda, yani baada ya kuongoza, sio kushinda. Naona ukiangalia goli la kwanza ni goli ambalo kusema kweli mfungaji amefunga, naona mahali ambapo si watu wengi, hata golikipa sio watu wengi, hata wahusika, maanake hata golikipa huwezi kutarajia eneo lile anaweza kupiga, na amepiga vizuri. Goli zuri nadhani la msimu, ni moja ya magoli mazuri ya msimu, si ndio? Alafu jinsi walivyocheza Coast wamenifurahisha kwa sababu hawakuondoka kwenye game. Baada ya zile goli mbili walibaki kwenye game, hawakufadhaika, walitulia na wakaweza kurudisha, naona. Lakini hata hivyo game ilikuwa nzuri, ni game ya ushindani, ni game ambayo kusema kweli ligi inapaswa iwe vile. Ligi inapaswa iwe vile. Yaani matokeo ya mechi za ligi au timu zinazocheza ligi zinapaswa kucheza vile, kuwe na ushindani mpaka mchezo unaisha, sio mtu unaenda hands down unapigwa mpaka goli 5, goli ngapi, goli ngapi. Unajua ligi ya hivyo inakuwa kidogo inatia ukakasi hata kuiangalia. Lakini ile ya jana ni ligi.
Dua, mechi ilivyokuwa kama imeshaisha baada ya kipindi cha kwanza, goli 2, good performance, Simba anacheza anavyotaka wao, Okejepha pale midfield ya chini, ukimwangalia kule juu Debora paka wanasema yes yes yes, hii ndo Simba ambayo wana Simba wanaitaka.
Naam.
Kipindi cha pili tukaiona Simba ronya ronya tu.
Kwanza napenda kuambia watu wa soka ambao wanapenda mpira na pamoja na wachezaji. Siku zote mpira ni dakika 90. Hata kama utakuwa umeongoza kwa goli 3, zimebaki dakika 5 au 10, mifano tushaiona huko nyuma. Manchester United walitangaza ubingwa kwa dakika 2 kuifunga Bayern, tena kabingwa dakika 2 ilitosha kusawazisha goli moja na kufunga la pili. Kwa maana hiyo bwana, mpira ni dakika 90. Siku zote wachezaji waelewe, na najua tabia ya uchezaji kwa siku kama ya leo au kuanzia jana, wachezaji wa Simba walikuwa wamekaa vikundi vikundi, wanaambiana wenyewe kwa wenyewe, kama tulikuwa tujui ligi hii, sasa ndio ligi imeanza. Na siku zote bwana, katika mpira usimdharau yule ambaye labda yuko nyuma, ukamchukulia kwa sababu yuko chini katika ile grupu, ukaona labda ni timu dhaifu.
Gani?
Hii mechi ya jana ni fundisho kwa timu ya Simba, mimi nasema ni fundisho, na ni bora imetokea mapema tofauti na vile inapokuwa inaenda mwishoni mwa ligi. Sasa hivi imetokea mwanzoni tu mwa ligi. Mwaka jana walikosa ubingwa baada ya kupoteza mechi nyingi mwishoni mwishoni, lakini hii imetokea sasa hivi, itakuwa ni somo la kukaa chini wachezaji pamoja na viongozi kulijadili jambo kama hili, kwa sababu Simba walikuwa wanategemea kwa game ya jana washinde, ili hata watapokuja kukutana na mpinzani wao waingie katika ule morali mkubwa ambao kwa game ya mwisho.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo Simba wataingia sasa kama vile underdog katika mechi ya Yanga, kwa kujua da tulitoka draw na Coast, sasa hii mechi itakuwaje? Lakini ile mechi sasa imepita, wachezaji wanatakiwa wasahau,
Kweli kabisa, kweli. Maana unaweza kaenda kwenye dabi kwa sababu mimi hata draw poa, lakini sasa draw si poa tena kwao, na ambayo sasa ni pressure.
Wasahau. Na wachezaji mimi napenda kuwakumbusha wasitegemee hizi timu nyingine, labda Namungo, sijui labda KMC. Wale wachezaji wa Namungo, KMC, sijui hawa Ken Gold, na wenyewe wanazitaka hizi Simba na Yanga.
Waje wacheze.
Kwani Abdulrazak Hamza katoka timu gani?
Ndio maana nikakwambia sasa wasije wakasahau wakaona da labda sisi tushafika Yanga au tushafika Simba.
Sasa naye asijisahau vile vile. Sawa bwana.
Mechi zote za ligi ni ngumu, tofauti na international game.
Sawa. Kuna mtu ananiambia eti Yanga washakutangulia goli 3 akarudishiwa, of course mechi ya Simba na Yanga, lakini pia kuna tatu alitangulia na polisi Tanzania ile ya Nchimbi akaweka hat-trick.
Taifa hapa
Lakini pia Kenya nakumbuka kuna mechi ya kwao. Kwa sababu mimi nikisema nikukumbushe wewe utakumbuka ile Simba wanaongoza 2-0 mpaka half time, afu kaanza balaa magoli kama lile la mbali. Kwacha kwacha ndege gada. Baadaye sija alifunga banka, sija alijifunga kapombe 2-2, afu Simba kwamba mpira uishe. Tupa huko hatuitaki. Kuna mechi ya wajamaa wanaongoza 2-0 mpaka half time, Yanga yeye anacheza. Sawa bwana na Red Star. Kuna mtu anaitwa John Mgazija katoka kwenye mbao akaingia. Tusimulie ilikuwaje Mkapa?
Hey. Mambo ya mpira hayo yana
Ndio tusimulie sasa sisi hapa Gen Z. Yaani mimi Idrisa na Adriano ndo mimi sasa tusimulie mwaka na matokeo.
goli zilirudi kwa kusema kweli, na hiyo sio moja tu, hata kuna mwaka sijui ilikuwa 4-4 sijui mara
nene Arusha,
Arusha.
2-0 mara
Ile hiyo Simba na Yanga hiyo wa Red Star watoto wa mtaa wa Kongo hao.
ni vitu ambavyo
Ilipigwa ndiki huko zako Zanzibar huko Michenzani sijui wapi unakula kula maurojo. Ilipigwa ndiki shamba la bibi hapo. Balaa hawa wanapoteana wanaangalia jasho linawatoka, afu wako wote na ndugu zao wale kina China Marehemu Isa, watu wanapita tu wanapita nao mpira hivi.
kwani
Mtu anautaka tena hapo Losta Ndunguru anautaka anapita nao. Balaa.
lakini hadithi hizo za nyuma bahati mbaya huwezi kupata maonesho yake hapa.
Ndio.
Utakuwa una simu.
Sawa, tujielekeze kwenye mechi ya jana Kenneth Pius. Simba ameongoza ile mechi bwana, goli 2. Na yani ni kipi haswa kiufundi ambacho kiligharimu Simba?
Mimi kiufundi mimi niseme kwa maoni yangu mimi ni kwamba Simba ni kama jana walishindwa kucheza mchezo wao ule ambao uliwapa matokeo katika michezo hii iliyopita. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ukiangalia aina ya magoli yote manne hayakuwa katika mtiririko wa kimfumo tangu mwanzo wa kutengeneza mashambulizi kuja katikati mpaka kumalizia. Sijui unanielewa mwalimu hapo. Kitu ambacho kilitokea ni goli la kwanza la Simba, goalkeeper alifanya kosa, mtu akafunga.
Akafuatia second ball.
Goli la pili mtu inasemekana ameshika, goli likaingia. Goli la Coast la kwanza mtu kasema mimi ngoja hapa nijaribu bahati yangu, kapiga, umeingia. Goli la pili yule kijana ana maarifa, Malonga nadhani yule ana maarifa, kamuona goalkeeper amesogea mbele, kasema ngoja ni uingize, kauingiza hapo. Kitu peke yake ambacho mimi nawasifu Coast ni kucheza kwa nidhamu kwa muda mrefu, kuweza kuwasimamisha Simba wasicheze au kupata nafasi katika mazoea ya mchezo wao ambao tumewaona katika hizi siku za karibuni. Simba wamekuwa wakipenya penya sana, wakipiga mipira mirefu ambayo inafika na ikiletwa kati inaleta madhara, kwa maana washambuliaji wanaipata hiyo mipira na wanafunga. Lakini jana hiyo kitu haikuwa. Walikuwa Coast walifanikiwa kubana mianya mingi sana ambayo Simba walikuwa wanaitumia kucheza, ingawa pia haikuwa kwa nguvu kubwa. Kuna wakati walikuwa na Simba wanafanikiwa, na hasa yule midfield wa Simba wanamuita nani, Fernando, sijui Fernando Debora, alikuwa anafanikiwa kupenyeza penyeza mipira, lakini kulikuwa na msitu fulani ambao una discipline pale nyuma kabla ya kumfikia goalkeeper wa Coast, ambao mara nyingi ulikuwa unakwamisha hiyo mipira kufanya shambulizi hilo lifike mwisho.
Deborah.
Na mwalimu Badru alisema ya kwamba mimi siwalaumu wachezaji wangu kwa aina ya magoli ambayo sisi tumefungwa. Huwezi kusema kwamba defense imefanya vibaya kwa aina ya magoli ambayo tumefungwa. Ukiangalia, na ni kweli, ukiangalia yale magoli hakuna kosa lolote la defense wala hakuna kosa lolote la goalkeeper. Kwa namna ambavyo, kwa mfano goli la pili lile, kwa namna ambavyo mpira ulikuwa, ule mpira ulikuwa umetoka kwa Matampi,
moja kwa moja kutoka kwa kipa.
akaupiga mpira mrefu. Yaani mpira huko kwa goalkeeper huko, unategemea goalkeeper wa Simba huko angekuwa wapi?
Angekuwa nje.
Lazima angekuwa amesogea,
Angekuwa nje ya goli.
Amesogea.
asingekaa katika goal line, si ndio? Alafu ulivyopigwa akajua kwamba ule mpira wa kwanza utamkuta au utagonganisha defense na forward wa Coast.
Beki na
Bahati nzuri mchezaji wa Coast ndio akaupiga ukawa umeingia kwenye njia sahihi ya yule mchezaji ambaye ameenda kufunga.
kawini.
Kwa hiyo wakati ule mpira unaenda kwa yule mchezaji, yeye anarudi nyuma, yule mchezaji akawa clever zaidi akaupiga. Kwa hiyo hivyo, isipokuwa ambacho nilikiona jana, Simba walikuwa wamecheza chini sana. Na inawezekana wamecheza chini sana kwa sababu ya kufanikiwa kwa Coast kuziba mianya ambayo Simba walikuwa Coast ambao walikuwa wametengeneza kama mpango kazi.
Sawa, Mzee Mpili anamkwala sana, Mzee Mpili anamkwala sana na kweli JKT Queens lazima wafe, ameandikwa Abdalla Pocho. Lakini Pierre Van Kweka, mimi ni shabiki wa Yanga Princess, ila JKT wanatufunga 5-1 leo. Pierre, wewe sio shabiki wa Yanga mwenye kutakia mabaya Yanga, tusidanganyane. Hawa wapo duniani, huyo Adolfu mwenyewe hawezi akaitakia mabaya Yanga.
Anaangalia uwezo.
Haya, kuna message zimetumwa hapa. Bwana huu mkeka. 1000 Frank, Yanga Princess tunaandaa timu, so tuko 50-50, tuko tayari kwa matokeo yoyote. Tunachofurahi tulimtoa mtani Simba. 1000 Oktoba 19 tutapeleka sawa.
Hilo ndo neno.
Bin Zuberi, tarajie bonge la final KMC Complex, ameandika Isbabu Ismail, Isbabu Ismail. Alafu kuna ujumbe umeandikwa na Kiando, Kiando 4G anasema mpe hai sana mzee Mpili, lakini pia hongera kwa kazi nzuri, naona unazidi kuboresha kipindi sana sana. Mwalimu Kiando, nipo Mpanda Katavi. Toa Figo Mahmudu muulize mzee Mpili, inasemekana alikuwa Simba enzi za ujana wake, je ni kweli? Hiyo kwa Simba nami nakukatalia. Mpe hai sana mzee Mpili, lakini pia hongera kwa kazi nzuri. Huyo ni Toa Figo Kiponzo anasema Mpili alikuwa Yanga, sio kweli. Lakini pia hongera kwa kazi nzuri sana, nimeisoma. Mwambie Jailos Mwandembele, hizi nimeisoma meseji zenu. Sasa hebu nije upande wa pili huku. Mechi ya Simba na Coastal jana ni fundisho kwao, walidharau sana Coast. Huyo ni Saidi Njoki, babake Balkis. Bakari Juma Malima ameandika, unapotaja ubingwa wa Yanga, Dua Saidi anapiga makofi kwa miguu. Makofi kwa miguu yanapigwaje? Si miguu baja ugonganishe miguu hivi, si ndio? Hem, piga tu, mimi nilikuwa sikuangalii miguuni. Hem, piga makofi Yanga bingwa. Dua, Yanga bingwa, piga makofi yako miguu.
Mmemfunga nani ubingwa? JKT bado yupo leo.
Haya, Beka umepata majibu yako. Mweji washikaji bwana. Shebi Cantona anasema jana Simba walikuwa baridi kwa wote mpaka kocha wao, sio kawaida, walipigwa jini kupooza. Shebi naye kumbe una maneno sana mshikaji wangu. Bila kuonaga mpole. Frank Kasi ameandika Lwata Nongera wa kipindi kizuri, Yanga Princess ikamaliza tayari kwa penalti. JKT Queens bingwa wa ngao leo, Simba Queens mshindi wa tatu. Haina utabiri, mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Salamu kwa legends wetu Adolf Kenny na Mnyamwezi Dua bin Saidi. Haya bwana, mnasalimiwa. Mnyamwezi unasalimiwa.
Mwambie tunashukuru.
Yo yo Mnyamwezi.
Yo yo.
Sawa bwana. Sasa tutakula moja moja. Adolf, Singida Black Stars jana amerudi kwenye zama za ushindi, amemkanyaga Mashujaa 1-0 pale pale. Mashujaa hata Azam alishindwa kumfunga pale. Black Stars wana serious business msimu huu, eh?
Ya, wako vizuri, wana mipango mizuri na wao wameipata timu. Wana timu nzuri ambayo kusema kweli ipo kwenye ushindani, ipo kwenye track sasa.
Sawa sawa. Na nani Dua, Ken Gold hatimaye jana wameshinda na wayashinda timu nyonge, wamempiga JKT.
Walikuwa na haki ya kushinda. Nilikwambia mwanzo, nakumbuka kama Jumamosi mbili zilizopita, Ken Gold walikuwa hawajitambui wakishafika maeneo ya mbele pale wafanye nini. Lakini kila siku zinavyokwenda na game zinavyochezwa unaona wanabadilika. Kwa hiyo walikuwa na haki, na kutokana na wachezaji tuliona walioanza kujituma mwanzo wa mchezo mpaka mwisho. Kwa maana hiyo na jinsi wanavyocheza kwa sasa hivi watakuja kuleta ushindani.
Sawa sawa. Hapo hapo Dua bin Saidi na Namungo walikuwa kama hivi gari limeamka, lakini wamepigiwa juu kwao na Azam juzi pale pale. So na Azam of course wanaendelea kujitafuta, So far so good, kwa sababu kocha ni mpya ambaye yeye kocha huyo mpya nadhani ana draw na kushinda, eh? Hajafungwa nafikiri, eh? Alifungwa na Simba.
Na Simba.
Na Simba kafungwa.
Yes. Imesha welcome ile. Sasa vipi Namungo nao? Kocha Mwinyi Zahera pale.
Bin Zuberi, mimi napenda kusema hii ligi ya msimu huu itakuwa ni ngumu sana.
Kweli wala sio uongo.
Kwa sababu mtu anafungwa nyumbani kwake.
Si mchezo.
Na yule anayetoka kufungwa akija mechi inayokuja anasema nilifungwaje. Sasa wewe unaocheza naye unatakiwa uwe makini sana.
Sio kufungwa tu, yani anapigiwa mpira hapo hapo kwake.
Sawa sawa. Yule Fountain Gate chipo chupu kwa Ken Gold.
Si umeona?
Kwa Prison ilikuwa kwa Ken Gold. Prison naye kishaanza kushinda.
Prison ameshinda.
Prison kishaanza. Wote ambao walikuwa hawajashinda wameshinda sasa. Bado kasoro Pamba tu.
Prison ameshinda mechi ya kwanza.
Ndio maana nakwambia ligi hata Pamba wenyewe juzi walianza vizuri tu na Yanga.
Kasoro Pamba. Ah, sawa. Umegusa sasa hiyo ndo nampa Mkapa. Mkapa hatimaye magoli mengi yameanza kupatikana Yanga. Kenny?
Tumeona magoli mengi wamepata, tofauti na mechi za nyuma hapo. Juzi ndio walitumia zile nafasi walizokuwa wanapata kufunga magoli. Sio kama wa Yanga walikuwa wanacheza vibaya katika michezo mingine, walikuwa wanacheza vizuri, wanatengeneza nafasi, lakini kulenga mpira kuingia ndani ndio ilikuwa tatizo, kitu ambacho juzi kidogo mambo yamebadilika, na sidhani kama yamebadilika kwa sababu timu ilibadilishwa. Hapana, mimi naamini kwamba katika kile ambacho wanakisimamia na namna ya kucheza bado wako sahihi. Tofauti kidogo tu sasa hivi ambacho naweza nikasema ni kwamba mpira hauingii ndani, ukiachilia mbele mechi ya juzi, lakini vile vile ile mchaka mchaka ule ambao Yanga walikuwa nao ule sasa hivi umepungua. Sasa hivi ni kama wanatumia akili nyingi sana kuweza kutaka kupenetrate, alafu wanapunguza mwendo. Wakipunguza mwendo, maana yake mpinzani anapata nafasi ya kujijenga na kutengeneza namna ya mipango ya namna ya kujizuia, lakini wakati huo huo unamfanya muda mwingi awe na pumzi ya kuweza kukuhimili, kitu ambacho Yanga walikuwa wanawashinda wapinzani mechi zilizopita na msimu uliopita ulivyoanza. Walikuwa wanakukimbiza, ukija kipindi cha pili wewe ushakuwa ndembwe ndembwe kwa sababu hujazoea kukimbia, ndio wanakufunga sasa hizo goli 4, 5 ngapi. Lakini sasa hivi wanavyoenda nao polepole, maana yake wao watu wanakuwa nao mpaka dakika 90 wanawamudu.
Ambayo
Kama hamwezi kufunga hizo nafasi mnazozipata, matokeo yake mtaishia kupata goli moja. Thanks God ni kwamba bado wako imara kwenye defense ambayo inalindwa zaidi na midfield. Maanake defense ya Yanga ni wachezaji kama watatu tu au wanne, lakini ile midfield ndio wanafanya kazi kubwa ya kuhakikisha ya kwamba mpira unakuwa nao muda mwingi, kwa maana ya kuwanyang'anya wapinzani na kutoruhusu mipira kuifikia defense na goalkeeper.
sawa. Abbas Bomba asema nipo nafuatilia kipindi kuhusu Simba na Coast. Simba bado hawajakaa sawa, asubiri miaka mitatu tena. Ya, basi tu. Basi tafadhali bwana. Adolf, nipate maoni yako juu ya hili la Yanga. Kenya nasema Yanga kiuchezaji imebadilika. Sasa si Yanga ile ya spidi kukimbiza kimbiza, sasa hivi wanatumia maarifa zaidi ambayo matokeo yake wasipotumia nafasi inawagharimu kupata ushindi mwembamba. Kuna siku hawatashinda. Kuna siku hawatashinda alafu wataruhusu goli au
Usizungumzie tu Yanga, zungumzia na wapinzani ambao wanacheza na Yanga. Sababu mechi wanaenda kucheza na timu ambazo wanajijua, wanajielewa na wao wanataka ushindi. Na unajua Yanga wanaeleweka. Ni timu ya namna gani na ni timu ambayo kusema kweli ina wachezaji wa namna gani. Ni timu nzuri, timu bora, timu yenye uwezo. Kwa hiyo na wao wanaenda kucheza wakiwa wanajua kabisa wanaenda kucheza na timu ambayo watafanya kama ambacho kimefanywa jana na nani, kama ambacho kimefanywa na timu zingine. Mimi nina uhakika kabisa Yanga watapata upinzani sana baadaye, kwa sababu kila mtu atakayekuwa anaenda kucheza na Yanga anachukua tahadhari ya kutofungwa magoli mengi.
Sawa sawa. So suluhisho Duwa Said kwa Yanga ni kubadilika kuli kwenye mfumo wa msimu uliopita wa kasi kasi au
Na wakasikasi unawezekana ukaukosa au ukaupata kutokana na mwaka jana kuna watu walikuwa na miaka 23, mtu katoka kwenye 23 kaenda kwenye 24, na kuna mfumo ya aina ya wachezaji ambao labda wamekuja pale.
akuwa wanazeeka.
Kuna wengine ni watu wa kuchezea mpira, sio wa kukimbia.
Kwa maana hiyo vitu vinaenda vinabadilika kutokana na aina ya wachezaji uliokuwa nao.
Sawa. Dua bin Saidi anasema vitu vinakwenda vinabadilika. Mchezaji ambaye alikuwa na miaka 23 mwaka jana, sasa hivi ana miaka 24. Kwa hiyo una umri umeongezeka na kuna baadhi ya mambo ambayo aliyafanya msimu uliopita hawezi kufanya msimu huu. Kenneth Pius anasema Yanga wamebadilika kiuchezaji, sasa hawakimbii tu kama SGR, bali wanatumia maarifa, na inapotokea kwamba wanashindwa kutumia nafasi, mechi inakuwa ngumu upande wao, kitu ambacho na Dua amekiongelea pia. Lakini kuhusu Simba wanasema mdharau mwiba mguu umpata tende, na ndio kilitokea Simba mbele ya Coastal. Walichukulia poa Coastal, wakasahau Coastal ni timu ya aina gani. Na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi hiki. Jina langu ni Mahmud bin Zuberi, nilikuwa na wewe tangu saa 2:30 asubuhi. Nikwambie tu endelea kutazama Azam Sports 1 HD kwa burudani zaidi.